بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na wafuatiliaji wa kipindi hiki wakiwemo wazazi, walimu, Waislamu na wasio Waislamu wanaotaka kujua misingi ya awali ya somo la dini ya Kiislamu, na wakaribisheni katika kipindi kingine cha fani ya Tauhid, ambapo sasa hivi tunaangazia yale yanayofundishwa katika kidato cha nne. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya kuamini mitume kama nguzo ya nne ya imani. Leo tutaangazia juu ya maana ya kuamini mitume katika maisha ya kila siku. Kipindi kilichopita tuliangalia kwamba ni muhimu kuamini mitume na tukasema kwamba hoja hiyo ni muhimu kwa sababu inaonesha mzunguko wa mwanadamu katika maisha yake. Kila wakati Mwenyezi Mungu alimkumbuka mja wake aliyemuumba na kumtumia na kumkumbusha juu ya mwongozo na lengo la kuwepo kwake hapa duniani. Mwisho tukasema kuna swala zima la kukoma kwa utume. Tukasema utume huweza kukoma pale ambapo sababu za kuletwa mtume mwingine zitakuwa hazipo. Tukafafanua juu ya sababu za kuletwa mitume wengine na kisha tukasema kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho. Sasa kipindi cha leo tutaanza kuangalia kama nilivyosema maana ya kuamini mitume katika maisha ya kila siku. Sasa hili nawaombe muungane nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka hadi mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kufaidika na yale ambayo tunajifunza. Hatua za kufuata katika kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hizi zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuyakinisha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteua wajumbe miongoni mwa wanadamu wanaume katika enzi zote za historia. Kwa hiyo hili tunajifunza kwa sababu mitume ni wanaume, wanadamu, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia na tumejifunza katika vipindi vilivyopita. Lakini jambo la pili ni hatua ya pili ni kuwatii mitume kwa kufuata mafundisho yao na kuigiza tabia zao na mwenendo wao katika maisha ya kila siku. Ukifanya hivyo ni katika hatua za msingi kabisa za kuamini mitume. Sasa katika kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kila siku, maana yake ni kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni kumtii, kufuata kwa unyenyekevu mkubwa yale yote aliyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyobainishwa katika aya mbalimbali za Qur'ani. Miongoni mwa hizo ni surati Ali Imran sura ya 3 aya 32, surati An-Nisaa sura ya 4 aya 59, nyingine ni sura ya 59 aya ya 7 na vile vile sura ya 3 aya 31. Hilo ni la kumtii mtume wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kuigiza mwenendo wake. Kuigiza tabia yake kwa kadiri iwezekanavyo ni jambo ambalo limesisitizwa sana katika Qur'ani na ni sehemu mojawapo ya kuonesha kwamba unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kila siku. Nayo ni sura 33 aya 21. Walimu na wanafunzi wanaweza mkakumbuka katika historia kipindi cha nyuma wanafunzi wanavyojitahidi kumuigiza mwalimu wao katika mwenendo wake. Kuna ambao mnakumbuka kwa kuwa wamefundishwa sana na walimu wanaotoka Uhindini ambao walikuwa na chana nywele zao zinakuja upande wa chini na nyingine zinakwenda upande wa juu, wanasema hapa pana wei. Ilipelekea hata Waafrika waliokuwa na nywele za kipilipili, nywele za Kibantu, nao wakaanza kunyoa wei ili wawaige walimu wao.
Kwenye uvaaji navyo vile vile watu wamekuwa sana wanapendelea kuvaa kwa kuiga walimu wao. Kwa hiyo kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kila siku, moja ya tabia ni kuiga mwenendo wake. Mwenendo wake katika kula, mwenendo wake katika kuishi na majirani zake, mwenendo wake katika kuishi na familia yake, mwenendo wake katika kuongoza taifa, mwenendo wake katika uwanja wa vita, namna ya kupambana na maadui na miiko ya yote hayo. Hiyo ni sehemu ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la tatu ambalo ni maana ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kila siku ni kumpenda. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda huku maana yake ni kuheshimu na kutii bila ya unafiki. Hii ni kitu cha msingi sana. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sio hiari kwa muumini, kama ambavyo Qur'ani imelisisitiza katika sura ya 9 ya 24 kwamba hawawezi kuwa ni wenye kuamini kikweli hao mpaka wakupende kuliko wanavyopenda kila kilicho chao, baba zao, watoto wao, ndugu zao, jamaa, mali zilizochumwa, biashara ambazo mtu anaogopa zisiharibike na kadhalika. Vyote hivyo lazima kuvipenda kwake kuwe chini kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hoja iko wazi kwamba huyu ndiye anayekupa mwongozo. Mwenyezi Mungu amempa dhamana ya kukupa mwongozo ili uongoke. Mali yako itumieje, watoto wako ishije nao, ndugu zako ishije nao, wazazi wako ishije nao. Sasa kama hawa ni vipenzi zaidi kuliko kumpenda Mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yake kuna uwezekano ukaacha mafundisho yake na hatimaye ukafanya vitu ambavyo ni kinyume. Na kuifanya hivyo, subiri amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huo utakuwa ni uasi. Haipaswi hata mara moja kutii matamshi ya nafsi kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi nyingi zimedhihirisha hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisema, yeyote anayependa suna yangu anampenda, na yeyote yule anayenipenda atajikuta yuko bavuni mwangu huko peponi. Hii iko hadithi iliyosimuliwa na Tirmidhi. Kwa hiyo ukiangalia aya za Mwenyezi Mungu na ukiangalia na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kwamba swala zima la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima. Lakini kumfanya Mtume ni hakimu katika kila jambo ni muhimu. Ni sehemu nyingine ya kudhihirisha kwamba unamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako ya kila siku. Unamfanya yeye ni hakimu katika maisha yako ya kila siku, kama ambavyo imedhihirishwa katika aya mbalimbali ikiwemo sura ya 6, sura ya 4 aya 65, sura An-Nisa hiyo aya 65, na sura ya 33 sura Ahzab aya 36, na sura ya 24 sura An-Nur aya 47 hadi aya 52. Haya yote ni mafunzo yanayoonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho na ndio maana yake katika maisha ya kila siku. Kwanza, utii uwe ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, kuigiza mwenendo wake. Tatu, kumpenda kuliko kingine chochote, na vile vile jingine ni kuhakikisha kwamba unafuata hukumu ambayo imetolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako ya kila siku. Kufanya hivyo itakuwa kwa hakika ndiyo unaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya mambo mengi kwa ajili ya maisha yako. Hadi kipindi kijacho tutakapokuja kuangazia juu ya nguzo ya tano ya imani, kuamini siku ya mwisho, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.